Wakandarasi nchini wameshauriwa kushiriki mafunzo ya kitaaluma mara kwa mara ili kuleta maendeleo chanya katika kada hiyo kwa kutatua changamoto za kitaaluma zinazowakabili. Wito huo umetolewa mkoani Iringa na Mhandisi Consolata Ngimbwa ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakandarasi nchini CRB wakati akifungua mafunzo ya siku 3 ya ujasiriamali kwa wakandarasi, ambapo amesema mafunzo yanasaidia kuboresha utendaji kazi, hivyo ni vyema kushiriki kila wakati.
Hata kama uliattend, there is no harm in attending again. Kwamba labda utakapo attend tena, hata kama kuna kitu hakikukaa sawa, itakusaidia.
Kwa upande wake, Profesa Honest Ngowi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe amewataka wakandarasi hao kuwa wabunifu katika kutafuta vyanzo vingine vya mapato badala ya kutegemea kandarasi kutoka serikalini na sekta binafsi pekee, huku baadhi ya wakandarasi waliohudhuria mafunzo hayo wakibainisha changamoto zinazowakabili.
Wanaweza kuwa wazuri sana kama wakandarasi, kwa maana kwamba mtu anafahamu sana mambo ya umeme, anafahamu sana mambo ya ujenzi, lakini ule upande wa biashara unakuwa ni tatizo. Wengi sasa kama hivi unakuta wanakuwa wanasubiri tu tenda zitangazwe, pengine kwenye serikali, kwenye NGOs, labda halmashauri, kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, na wakizikosa unakuta sasa biashara zinashindwa kwenda.
Binafsi nimeona pia hakuna usawa katika kupatiwa advance. Mimi kwa mfano, mimi binafsi nikiongelea kitu halisi, na mradi inakuwa umeomba advance, kila kitu kiko sawa, umefanya kazi labda na taasisi za serikali, lakini unakaa miezi 2 hujapewa hiyo advance, wakati mkataba ni wa miezi 4.
Ni kwa mfano mmesikia pale kuna mkandarasi mmoja anakuwa labda kwa kigezo cha uzoefu yuko chini, lakini kuna mkandarasi B anakidhi kigezo cha uzoefu.